Mbini kama tunavyofahamu kwamba leo ni Alhamisi, ni siku ya kuonana na nabii. Tunakutana hapa na dada. Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Ana, natokea Arudeko.
Unatokea?
Arudeko
Arudeko. Arudeko iko wapi?
iko hapo kambi ya pili.
Ni mara yako ya ngapi kufika huduma ya ukombozi?
Hii ni wiki yangu ya tatu.
Ni wiki ya tatu. Hapo Ukombozi nani alikuleta ama umepajuaje hapa Ukombozi?
Nililetwa na mama mkubwa wangu.
Uliletwa na mama mkubwa wako. Namba ngapi umechukua kuonana na nabii?
149.
149. Toka ulipokuja hapa huduma ya ukombozi, pengine ni jambo gani kubwa ambalo Mungu amekutendea mpaka hivi sasa ukiwa na wiki mbili?
Kwa kweli ni mambo mengi ambayo hata siwezi kuyaelezea. Ni mambo
Tuambie mmoja tu ambalo unahisi kwamba hili ni jambo kubwa ambalo Mungu ametenda pindi alipofika huduma ya ukombozi.
namshukuru Mungu amenifanikisha kwenye mambo mengi. Kwenye mambo ya kifamilia kulikuwa na migogoro fulani ambao yani kiasi kwamba yani kwa akili yangu nisingeweza kuvuka, lakini kwa neema ya Mungu nilipofika mahali hapa, kwa kweli Mungu amenifanikisha.
Mungu amekufanikisha.
Yes.
Waalike watu watatu ambao unatamani na wao waweze kufika huduma ya ukombozi na waweze kufunguliwa.
Yaani wasikilizaji wote na watazamaji wote ndio, na ndugu zangu wote ambao wananitazama mahali popote walipo, ndio.
Watazamaji. Asante, ubarikiwe. Ndio. Siku ya Alhamisi, siku ya kuonana na muonaji mtumishi wa Mungu na yale maombi 11. Kumbuka kwamba tupo katika wiki ya ukombozi wa kibali. Mimi naitwa Imani Michael, nyuma ya kamera yupo MC Tony. Niko hapa na dada. Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Diana kutoka Mangusha.
Diana kutoka Arusha. Unaishi maeneo gani Diana?
Napoko.
Unaishi Napuku. Ni mara yako ya ngapi kufika huduma ya ukombozi?
Ya kwanza.
Ni mara yako ya kwanza na umekuja hapa kwa ajili ya kuonana na nabii. Tayari umeshapata namba yako?
Ndio.
Hebu tuambie, ni mara ya kwanza kufika huduma ya ukombozi, nani alikuelekeza ama umejuaje huduma ya ukombozi? Pengine umetufuatilia kupitia mitandao yetu, pengine kuna mtu alikuletea taarifa, umejuaje huduma ya ukombozi?
Kuna rafiki yangu amenielekeza.
Kuna rafiki yako amekuelekeza. Na hapa upo kwa ajili ya kusubiri kuonana na nabii. Wewe ni namba ngapi?
Namba 150.
Namba 150. Hebu pata nafasi ya kualika ndugu jamaa na marafiki wanaotazama kupitia Ukombozi TV muda huu hapa. Nani na nani unatamani wahudhurie katika ibada za huduma ya ukombozi pamoja pia na kongamano ambalo litakuwepo wiki ijayo?
Watu wote wanaompenda Mungu nahitaji wafike.
Huduma ya Ukombozi TV leo Alhamisi ni siku ya kuonana na mwonaji kwa mtu mmoja mmoja, na hapa tumekutana na dada ambaye tunamuuliza kama tayari ameshaonana na mwonaji. Yesu asifiwe dada.
Amina.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Angel kutokea Singida.
Angel kutoka Singisi. Umeshaonana na nabii?
Ndiyo, nimeshaonana naye
Ni mara yako ya ngapi kufika huduma ya ukombozi?
kama ya 7 hivi.
Kama ya saba. Hebu mshirikishe mtazamaji na utazama kupitia Ukombozi TV, ni jambo gani ambalo Mungu alishawahi kukutendea kupitia madhabahu hii ya huduma ya ukombozi?
Naona nikija huku Ukombozi mambo yanaenda.
Mambo yanaenda.
Ndio.
Kwa hiyo umekuwa ukifika hapa huduma ya ukombozi, yale mambo yako ambayo yamekuwa yamekwama kwa namna moja ama nyingine, unaanza kuona kwamba yanaenda.
Yanaenda.
Hebu umeshaonana na nabii tayari?
Ndio.
Hebu alike watu watatu ambao unatamani na wao siku moja waweze kufika huduma ya ukombozi. Nani na nani unatamani kumwalika?
Namwalika Glory Nkirwa kutoka Ulonga.
Ndio.
Namwalika Devota Godwin kutoka Ulonga. Namwalika Jackie Pendaeli kutoka Ulonga.
Asante, ubarikiwe.